Watu wengi tumekuwa tukitazama na kufuatilia filamu na tamthilia mbalimbali za Kikorea, na hivi karibuni katika nchi za Afrika Mashariki filamu hizi zimejizolea umaarufu mkubwa sana. Licha ya lugha yao kutoeleweka kwa watazamaji wengi, shukrani ziwaendee watafsiri ambao wamekuwa wakinogesha tamthilia hizi kwa kuweka tafsiri za maneno ya Kiswahili. Kwa wale wasiofahamu ni kwamba baada ya kuisha kwa vita ya pili ya dunia, Korea ilianguka katika vita ya wenyewe kwa wenyewe, huku Korea Kusini ikianguka kwenye mikono ya Marekani na Korea Kaskazini ikianguka kwenye mikono ya Russia na kurithishwa propaganda za kijamaa. Leo tuzungumzie Korea Kaskazini ambayo imekuwa ikivuma sana kutokana na utawala wake kudaiwa kuwa ni wa kidikteta na kiti cha uraisi kimekuwa kikihama kutoka kwa baba kwenda kwa mtoto. Rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ni mmoja kati ya viongozi wadogo kabisa duniani na amekuwa maarufu sana kwa mambo mbalimbali yanayowashangaza watu. Hivyo leo tufahamu vitu fulani fulani kuhusu Kim Jong Un, kuanzia maisha yake mpaka vituko vyake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, siku yake ya kuzaliwa haijulikani. Wengi wetu tunafahamu kuwa marais wengi wa dunia historia zao zimekuwa wazi kabisa, na hii imekuwa ikiwasaidia watu kufahamu kila hatua ya maisha ya kiongozi wao. Hata watoto mashuleni wamekuwa wakisoma mambo mbalimbali kuhusu maisha ya viongozi wao. Lakini hii iko tofauti kwa Kim Jong Un, kwani tarehe yake halisi ya kuzaliwa imekuwa siri kubwa na wala haijulikani. Ni jambo la kushangaza kidogo, lakini huo ndio ukweli. Unaweza sema niliingia Google na nikaona tarehe yake kuzaliwa. Hiyo ni tarehe ya kiofisi tu aliyochagua mwenyewe ili itangazwe kwa watu, kama ambavyo mamlaka zinachagua tarehe fulani kuadhimisha jambo fulani. Makadirio yanadai kuwa Kim Jong Un alizaliwa Januari 8 au Januari 6 mwaka 1982 au mwaka 1983 au mwaka 1984. Ah, mheshimiwa, au nataka kila siku iwe siku yako ya kuzaliwa? Okay, tuachane na hayo. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza sababu ya Kim Jong Un kutotaja tarehe yake halisi ya kuzaliwa, lakini wanaintelijensia wa Korea Kusini walidai kuwa kiongozi huyo wa Korea Kaskazini amekuwa akificha siri hiyo ili kumfanya aonekane mkubwa na aliyekomaa kama mtu mzima, kwani alikuwa akichukuliwa simple kwa kuwa umri wake umekuwa mdogo. Hivyo inadaiwa kuwa japo tarehe ya kiofisi iliyochaguliwa ni mwaka 1982, taarifa za siri zinadai kuwa alizaliwa mwaka 1984. Namba 2, utoto wake una siri fulani. Kim Jong Un alizaliwa katika maisha mazuri na pia amekulia katika maisha hayo. Watu wengi waliozaliwa katika familia zenye utajiri lazima wamekuwa wakichukua kumbukumbu za picha katika matukio mbalimbali kama vile sherehe au muunganiko wa kifamilia. Kim Jong Un amekuwa akizuia picha zake za utoto kuchapishwa katika makala pamoja na sehemu mbalimbali, huku watu wengine wakijiuliza kuna nini katika picha hizo na kwa nini hataki zichapishwe. Mwaka 2014, Kim Jong Un aliwashangaza watu wengi waliokuwa wakifuatilia siri iliyo nyuma ya picha za utoto wake baada ya kuonyesha baadhi ya picha zake katika skrini kubwa iliyokuwa ikitazama na watu katika sherehe kubwa za kijeshi nchini Korea Kaskazini. Licha ya kuonyesha picha hizo, kuna baadhi ya watu wamekuwa wakidai kuwa picha hizo si Kim Jong Un. Je, kuna siri gani hapa? Okay, tuachane nayo, tuende kwenye namba 3. Kim Jong Un alisoma nchini Switzerland kwa jina tofauti kati ya mwaka 1998 mpaka mwaka 2000 katika shule moja ya kifahari huko Bern, Switzerland. Kuna kijana mmoja kutoka Korea Kaskazini alikuwa akisoma hapo, na baada ya picha hii kuanza kusambaa, watu walidai kuwa huyu ni Kim Jong Un, japokuwa wakati akisoma hapo alikuwa akitumia jina jingine kabisa, na ilidaiwa kuwa alikuwa akisoma shule hiyo kama kijana aliye chini ya ubalozi wa Korea Kaskazini nchini Switzerland. Kwa kutazama picha hii tu, imekuwa ni vigumu kusema kuwa huyu ni Kim Jong Un, japokuwa wanafunzi wengine walio katika picha hii walidai kuwa huyo ni Kim Jong Un mwenyewe na wanamkumbuka vizuri. Alikuwa mcheshi na alikuwa akipenda sana michezo kuliko siasa kwa wakati huo. Oh, tuangalie suala hili la michezo katika namba 4.
Kim Jong Un anapenda sana mchezo wa mpira wa kikapu. Licha ya ufupi na unene alionao, lakini rais huyu wa Korea Kaskazini amekuwa akiweka wazi mapenzi yake juu ya mchezo wa mpira wa kikapu, na hii haikuanzia hivi karibuni. Mmoja ya watu waliosoma naye anadai kuwa Kim alikuwa akimchora Michael Jordan, nyota wa mchezo wa mpira wa kikapu kutoka Marekani, kila mara alipokuwa akichora. Hii inaonyesha wazi kuwa rais huyu anapenda sana mchezo huu. Si hilo tu, Rais Kim amethibitisha kuwa na urafiki na mchezaji wa mpira wa kikapu wa Marekani aitwaye Dennis Rodman, ambaye alimwalika nchini kwake na akampeleka kula bata mpaka kwenye kisiwa chake cha siri ambacho anakimiliki. Baada ya kuhojiwa kuhusu Kim Jong Un kuwa katili, mcheza kikapu huyu alidai kuwa inawezekana Kim ni katili, lakini yeye hakuliona swala hilo. Namba 5. Kim Jong Un haendi choo cha kigeni. Tofauti na ilivyo kwa marais wengine ambao huenda choo chochote atakachofikia ili mradi tu kimehakikiwa kuwa salama, lakini Kim amekuwa akihakikisha haachi kinyesi au mkojo wake nchi yoyote atakayoenda. Inadaiwa kuwa Kim husafiri na vyoo vyake mwenyewe, hivyo husafiri na haja zake na kuzitupa sehemu ambayo intelijensia yake itaona kuwa ni salama. Na hii inadaiwa kuwa amekuwa akilinda sana taka zake mwili, kwani anadai kuwa zinaweza kuchukuliwa na zikaweza kuwa chanzo cha kuenea kwa taarifa juu ya afya yake. Namba 6. Kim Jong Un anadaiwa kujinyoa mwenyewe. Watu wengi wamekuwa wakivutiwa sana na staili ya nywele ya rais huyu wa Korea Kaskazini. Wengine wamekuwa wakimuita kiduku, lakini wataalamu wa mambo ya nywele wamedai kuwa staili hiyo si ngeni, kwani imekuwa ikitumika kwenye majeshi mbalimbali. Isipokuwa Kim amekuwa akionekana wa ajabu na staili hiyo kwa kuwa sura yake ni pana, lakini kubwa zaidi, inadaiwa kuwa rais huyo amekuwa akijinyoa mwenyewe, kwani hana imani na kinyozi yoyote kwa kuhofia usalama wake. Namba 7. Kim anapenda sana majigambo pamoja na vitisho. Kama utakuwa umewahi kufuatilia maeneo mbalimbali ambayo Rais Kim Jong Un amekuwa akialikwa, hata katika nchi za jirani amekuwa akienda na ulinzi mkali kuzidi wengine. Katika moja ya mialiko yake aliyoipata na kuwaacha watu midomo wazi ni ule aliopata kutoka nchini Vietnam. Licha ya ulinzi mkali uliowekwa na nchi hiyo kuhakikisha wageni hao wanakuwa salama, lakini Kim alifika katika mji huo mkuu wa Vietnam, Hanoi, akiwa na vifaa vizito vya kivita kama vifaru na vifaa vingine ambavyo watu wanadai haikuwa lazima kuvitumia kwa kuwa tayari alikuwa na magari yake yaliyojaa walinzi. Watu wengine wanadai kuwa hiyo ni njia ya Kim kuonyesha nguvu ya kijeshi walionayo Korea Kaskazini. Watu wengine wakashangaa sana kwa nini alionyesha vitu hivyo katika nchi ambayo imekuwa na urafiki na Korea Kaskazini. Namba 8. Kim hakai sehemu moja akatulia. Kutokana na kuwa nchi ya Korea Kaskazini ni nchi ya kijamaa, hivyo kila kitu kinamilikiwa na serikali, ikiwemo majengo na mali zote. Hivyo Kim Jong Un kama rais ana uwezo wa kuchagua akae katika jumba gani na muda gani. Imedaiwa kuwa amekuwa akijenga majengo ya kifahari kwa gharama za serikali na amekuwa akihamahama mara kwa mara. Sababu ya Kim Jong Un kuhamahama katika majumba haya ya kifahari ni kile kinachodaiwa kuwa uoga na hofu ya kuuawa. Hivyo anahama ili iwe kazi sana kugundua ni wapi alipo. Hata hivyo, makampuni ya habari mengi yanamilikiwa na serikali nchini humo, hivyo huchapisha habari ambazo serikali imezipitisha, na hii hufanya maeneo ambapo majengo haya yalipo kuwa siri kubwa. Namba 9. Kim Jong Un anapenda sana kucheka. Licha ya habari kutoka katika mashirika mbalimbali ya kimagharibi kudai kuwa Kim Jong Un ni dikteta, lakini suala hili limekuwa tofauti sana katika picha zake, kwani Kim amekuwa akionekana akiwa anacheka karibu katika kila picha. Hata anapokuwa katika matukio hatari kama kujaribu silaha mbalimbali, amekuwa akionekana kucheka, na hii imefanya watu wengi wajiulize ni nini chanzo cha furaha ya kiongozi huyu. Lakini wataalamu mbalimbali wamesema kuwa Kim amekuwa akifanya hivyo ili kuonyesha yeye ni alama ya furaha katika nchi yake, japokuwa watu wengine wamekuwa wakimuona kama dikteta. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi, na kama kuna hadithi ungependa nielezee, tafadhali nitumie ujumbe kupitia mtandao wa Instagram kama Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine.